Mbele za watu ujue kuna jambo. Ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu ujue kuna jambo. Ama kweli baba na mama ni nguzo duniani, leo hawapo tunasambaratika. Kweli baba na mama ni nguzo duniani, leo hawapo tunasambaratika. Tunatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba, tunatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
Mali ya baba yatanitoa roho, boni kae pembeni, ninusuru roho yangu mie, ninusuru baba roho yangu mimi mama e.
Malafyale, roho yangu mimi, tunatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba,
Oh ya Rabbi,
tunatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba. Ama kweli duniani imani imekwisha, kwenye msiba wa fukara mambo huwa shwari, lakini kwa mwenye mali ni matatizo, ifikia hata ndugu kutoelewana.
mbwembwe
Tunatoa na roho ya Rabi, ya Rabi zoacha baba, tunatoa na roho ya Rabi ya nana zoacha baba.
kwa mali alizoacha baba. Oh ya Rabbi, kwa mali alizoacha
Binadamu siku hizi hawaogopi Mungu.
Maalim Gurumo,
Ikitokea mwenye mali mahututi, utasikia wanaanza kuuza mali, hata watoto wake wanaanza kuzurumiwa.
Jebi, tunatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba, tunatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
Yeye ya Rabbi, twende barara.
mali ya baba yatanitoa roho, boni kae
Malafyale, pembeni,
ninusuru roho yangu mie, ninusuru baba roho yangu mimi mama ye.
roho yangu mimi, tunatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba, tunatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
Oh ya Rabbi,
Ama kweli duniani imani imekwisha, kwenye msiba wa fukara mambo huwa shwari, lakini kwa mwenye mali ni matatizo, hufikia hata ndugu kutoelewana.
mbwembwe Tunatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
Papa Parara
Tunatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
yenene
Binadamu siku hizi mama, binadamu siku hizi, binadamu siku hizi hawaogopi Mungu.
Mara fyale
Anko Ngurumo.
Ikitokea mwenye mali mahututi, utasikia wanaanza kuuza mali, hata watoto wake wanaanza kuzurumiwa.
Chebi
Tunatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
Ya wewe.
Ndugu yangu Kimbunga ni kwa
Evana Dakota, kitu ambacho nataka nikwambie kwa sasa Channel 10 wako live, walianza na wazungu weusi, na hapa ninavyozungumza na wewe nimeambiwa watu wamefungulia crowds, wamekusikia kaka unaunguruma.
yes. Yeah, kwa hiyo tunaonekana kwenye TV.
Kwa hiyo tunaomba meneja wa Gwambina Lounge kama anaweza kutusaidia TV mbili za hapa, nimeambiwa na mratibu wa Channel 10 hapa, hizi za hapa, ili watu pia waweze kuona live kupitia Channel 10 Plus. Tunaendelea na burudani.
Nimemwona my brother Sande Mwakanosia hapa na timu yake nzima ya Channel 10.
Ndio
Pia tunamshukuru sana mzee wetu Shaban Kisu kwa kuweza kuruhusu Channel 10 kufanya promotion ya onyesho hili.
kabisa.
Shukran sana sana sana. Sisi tunazidi kuendelea mbele. Na sasa
Twanga Pepeta.
African Stars, Twanga na Kupepeta, Sugua Kisigino
Awe.
Sisi Twanga Pepeta.
Togabe Super Sembe. Wabana yaso yaso
Tunatesa twanga pepeta, tunakeshari. Twanga pepeta, hatutakishari.
Tunatesa, ale tunatesa,
Twanga pepeta, tunakeshari.
tunatesa,
Togabe Super Sembe hawatakishari.
ishari wanatesa. Ale vimba, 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 bogose vimba. Hey, hey, hey. Ale vimba, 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 bogose vimba. Hey, hey, hey. Ale vimba, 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 bogose vimba.
Ngoma. Ilikuwaje? Kuna ladha ambayo naweza nikaihadithia mimi, alafu kuna pahala naweza nikansifike. Lakini wapo ambao walianza nayo mpaka leo hii Mungu amewapa uzima, wapo hai. Kwa hiyo utakuja kusikia namna gani watu mafundi wa kuelezea. Unajua story kuna namna ya kuihadithia. Unaweza ukapewa mtu story ukaihadithia ndugu yangu, alafu kuna pahala unaweza usifike.
Kabisa sana.
Sijui umeelewa eh? Alafu kuna mtu akikaa na kuhadithia kitu, basi nafsi yako inakuwa baridi kama barafu. Pia nimefurahi kumuona kiongozi mwenyekiti mkubwa wa wachambuzi wa muziki wa dansi nchini Tanzania, mzee wangu Rajab Zomboko kutoka ITV, karibu sana. Nimefurahi kukuona. Hali kadhalika nimefurahi kuwaona wenzetu wanatasnia wenzetu kutoka Radio Uhuru ambao nao pia wametia nguvu katika onyesho hili. Irene Gabriel yuko hapa, nimefurahi sana kukuona. Lakini pia niendelee kuwakumbusha kwamba onyesho hili liko mubashara kabisa kupitia Channel 10 Plus. Yani hapa tunavyozungumza sisi tunaonekana majumbani, baa, wapi na wapi, pahala pote ambapo watu wameamua kuangalia Channel 10 Plus. Na kama uko na jirani, mshtue mshikaji wako upande wa pili, mtumie message, mwambie bwana, unapitwa sherehe za miaka 60 ya Msondo Ngoma, wako mubashara kupitia Channel 10 Plus ili usipate shida. Shukran sana my brother Sande Mwakanosia, Sela kutoka Channel 10, wote kwa pamoja. Ama hakika kazi mmeifanya ni nzuri na imefika mpaka majumbani. Tunapata salamu, tunapata message, bwana umeonekana hapa, bwana mambo yako hivi. Kwa hiyo niseme vizuri, Msondo Ngoma, baba ya muziki, wanamuziki tafadhali usikie tangazo hili, panda jukwaani haraka haraka.
Okay.
Tunaendelea sasa mbele. Tafadhali naomba nimlete jukwaani hapa mzee wangu Kibiriti, meneja wa Msondo Ngoma. Hali kadhalika namtoa kwenye makaratasi namleta hapa pia Manju wa muziki nchini Tanzania.
Uncle Masud Masud kutoka TBC, tafadhali na wewe upande hapa jukwani. Kibiriti, karibu sana. Wewe ndiye ambaye unatufungulia shughuli sasa rasmi ya Msondo Ngoma hapa. Mipango yote unayo wewe ya kiitifaki. Karibu sana. Najua hujazoea kuongea ongea, lakini itabidi uzungumze. Wewe ndio mwanao leo umemtoa. Kwa hiyo kwenye shughuli wanakuambia baba mwenye mwali lazima umjue. Uncle Masud Masud, tafadhali na wewe njoo jukwani.
Asante Hamisi Dakota mdogo wangu. Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kutujalia kufika hapa usiku wa leo. Haikuwa kazi ndogo ili kufanikisha jambo hili, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hapa usiku na wadau wetu kuitikia mwito wetu kwa ajili ya kushuhudia tukio hili la leo la bendi yenu pendwa Tanzania kutimiza miaka 60. Sio jambo la mzaha na haijawahi kutokea kwa nchi yetu kwa bendi yoyote ile. Kama ipo basi naomba tunyoshe mkono. Hii ni historia ndefu sana. Bendi ilianza Nuta huko, ikaja Juwata, ikaja Otu na leo hii tunashuhudia ikiitwa Msondo Ngoma. Kwa hiyo ni hatua mbalimbali imepitia, imefanya shughuli nyingi, imeburudisha, watu wamenufaika kupitia bendi hii, watu wameoana kupitia bendi hii, na watu wamefanya maendeleo mengi kwa ajili ya bendi hii. Tuna wajibu wa kuipongeza na kuifurahia wakati wowote katika uhai wa bendi hii. Kwa hiyo niwashukuru wote mliohudhuria usiku wa leo. Kwanza nitatoa fursa ya kakaangu Masud Masud ataelezea kwa kifupi historia ya bendi yenu, kwa sababu nafikiri mnamfahamu na hawezi kubahatisha. Ataongea historia hiyo, baada ya historia hiyo mengine mtayasikiliza. Asanteni sana.
Huo muda mfupi uliosema dakika 1, 2, 3, sijaelewa. Maana naweza nikatumia hata sekunde 10 tu. Sasa ungebainisha, sitaki kuwachosha watu. Umekuja kucheza magoma kitakita, mambo hadharani, akili kichwani mwako. Dakika ngapi unanipa?
Kaka Masudi, nakupa dakika 5.
Mimi ni endelee kwenye jambo la moja kwa moja niloambiwa nifanye. Nikichukua fursa hii kwanza kutambua uwepo wa waziri wetu wa utamaduni na michezo, Mheshimiwa Damas Daniel Ndumbaro, ambaye kaambatana na katibu mtendaji wa BASATA Kedmon Mapana. Mheshimiwa, Msondo Ngoma Music Band imetoka mbali. Wazo la kuanzisha bendi ya muziki ambayo itawaburudisha Watanzania baada ya kutoka kufanya kazi zao za kila siku, jioni wapate mapumziko. Nuta Jazz Band manake ni National Union of Tanzania Association, ambayo ilikuwa imeanzishwa wakati ule, Mheshimiwa ile analijua, chini ya Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa, ndo alikuwa wa kwanza trade unionist. Na Nyerere akagundua kwamba ukimweka huyu karibu yako utapata kusikika na watu wengi. Na hii Nyerere alilitoa kwa Vladimir Ilyich Lenin, ambaye alikuwa kiongozi wa Urusi, ambaye alirithiwa na Joseph Stalin. Alipokufa Stalin akarithi Nikita Khrushchev, alipotoka Khrushchev akarithi Leonid Brezhnev, na historia kama mnaijua. Urusi wana kitu kimoja muhimu sana. Ukitaka kuwafikia binadamu kwa njia nyepesi, wafikie kwenye ujumbe wa muziki. Urusi, Lenin alianzisha kitu kinaitwa Bolshoi Theater. Bolshoi Theater ni taasisi ambayo inadumu mpaka leo. Lengo lake kubwa Lenin ilikuwa kwamba watu wakienda kwenye theater, ujumbe unapitishwa wa serikali kupitia taasisi hiyo. Nyerere baada ya kumsoma sana Lenin akamshauri Kawawa, tuanzishe na sisi bendi ya muziki ambayo ujumbe wake utakuwa kufikisha watu, kuwatambulisha kuhusu uhuru, kujitegemea, uzalendo, kufanya kazi, huku wanapata burudani.
Wazo hilo lilifanyiwa kazi, Kawawa akamwambia nitakusurprise siku ya Muungano tarehe 26 Aprili mwaka 64. Akamletea write up. Nishapata write up na nishapata wanamuziki. It's a long history, lakini nimepewa dakika 5. Kwa hiyo tarehe 26 Aprili mwaka 64, kwa mujibu wa hati nilizoziona kwenye recording yao ya kwanza, Msondo Ngoma ikasajiliwa rasmi na Wizara ya Utamaduni wakati ule, ikawa bendi. Msondo kama ilivyokuwa Bolshoi Theater na sera za kisosialisti ambayo Mwalimu ndio aliziasisi kwa mara ya kwanza, pamoja na kuzomewa na kufanyiwa kila kitu, bendi za Tanzania za miaka ile lengo lake ilikuwa ni kuusaidia umma, kufikisha ujumbe wa serikali, kufikisha maendeleo ya serikali, kuwatambulisha kuhusu uhuru wao na nini maana yake, umuhimu wa kufanya kazi. Msondo Ngoma ikaingia studio kwa mara ya kwanza, imesasisiwa tarehe 26 April mwaka 64. Baada ya siku 28 wakaingia studio wakarekodi vibao vitatu. Heko Mwalimu Nyerere, pongezi Muungano, sisi ni wana Msondo, sisi ni wana Nuta Jazz, na wimbo wao wa mwisho tushangilie Muungano. Mpaka hapo hawana mtindo wowote. Hawana mtindo wowote. Walikuwa wanapiga covers za Kilatin America. Wakawa wanatumia, wakija studio RTD wanaulizwa na wale wazee wa zamani kina David Wakati, kina Eli Mboto. Sasa mtindo wenu unahitaji, hatujui. Eli Mboto akawa anaandika tutaita pachanga. Baadaye Lawi na Ngwanda sijaona, akasema tafuteni mitindo yenu, acheni mambo ya kuiga. Sasa unafanyaje? Wakaanza na Bouger, mtindo wao ukaitwa Bouger. Wale wazee wa zamani wa umri kama mimi wanaweza wakakumbuka, wanasemaje safari ya Nuta? Nashukuru wo, nashukuru wo, nashukuru kurudi salama. Ule mtindo ulikuwa unaitwa Bouger. Baadaye wakaona hii Bouger nayo tumeitoa Latin America, bado hatujakidhi haja, wakahamia Kongo. Ule wimbo wanasemaje? Nilipofika kwako nyumbani kwako waka nashukuru asante sana. Wakauita ule mtindo Sukus Odemba. Baada ya Bouger ikaja Sukus Odemba, Nuta Jazz. Baadaye wakasema hata hii Sukus Odemba sijaona, wakamwambia bado ni Kongo, tafuteni wa kwenu. Ndio Muhidini alipokuja na mtindo kiwelewele ile, nasemaje, wanasemaje yule wimbo, onyesha nguvu mtoto wa watu. Unakumbuka huo wimbo, onyesha nguvu we mtoto wa, acha watu wasifie, watasema nini kwa maisha ya watu, kaka wo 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 penzi yo yo yo. Hiyo ndio kiwelewele ikaanzia hapo. Baada ya kiwelewele Nuta wakaanza wakaamua, kwa sababu wanamuziki wao ni wengi walitoka Kongo, ambao ndio walianzisha hiyo bendi. Watu kama wanakumbuka kina Joseph Lusungu, kina Hamisi Franco, wote hao walikuwa Wakongomani. Sasa tulete mtindo wa kikwetu. Msondo ukabuniwa na Muhidin Maalim Gurumo. Akasema sasa muziki wetu uitwe Msondo. Wimbo album la kwanza lilotambulisha mtindo wa Msondo lilikuwa linaitwa Bibi. Bibi tafadhali njoo jioni tuyazungumze, parara parara papa pararara. Msondo mara ya kwanza inatambulishwa, unamsikia Muhidini anasema Msondo, ndo mara ya kwanza Msondo Ngoma imesajiliwa rasmi. Sasa kitu kingine, nimepewa muda mfupi. Mheshimiwa Waziri, Msondo Ngoma ni bendi ya pili kwa longevity, kwa ukongwe duniani. Bendi ya kwanza duniani ambayo iko kwenye history za Guinness Book of World Records inaitwa Sexteto Habanero, iliyoanzishwa Cuba mwaka 1920 chini ya uongozi wa Alfredo Zayas. Aliona naye kama wakomunisti wote na wasocialist tuanzishe bendi. Kwa hiyo Sexteto Habanero leo ina mwaka 100 kabisa wakiwa jukwani. Inabadilika lineup tu kama Msondo Ngoma, lakini mpaka leo wako jukwani. Wa pili walikuwa Bembeya Jazz kutoka Ghana, Guinea, ambayo ilianzishwa mwaka 1960 ikafa mwaka 90. Kwa hiyo unaweza kuona haikudumu. Ya tatu ilikuwa ya Braxas, Carlos Santana ambaye alizaliwa Ottoland Navarro, Mexico, akapata umaarufu kwenye onyesho la Woodstock mwaka 64. 69 ndio akatambulika rasmi. Santana yuko mpaka leo. Sasa bendi ya mwanzo ni Sexteto Habanero ambayo ina zaidi ya miaka 100. Bendi ya pili ingekuwa Bembeya Jazz, lakini wakaondoka. Kwa hiyo walidumu miaka 40 tu. Santana alianzishwa rasmi mwaka 69. Kwa hiyo Msondo iliyozaliwa 64 Na Santana walioanzishwa mwaka 69. Nani mkongwe hapo? Msondo Ngoma. Kwa hiyo kwenye Guinness Book of World Records, kama tungetaka kulazimisha au kuchukua hatua zinazostahili, Mheshimiwa Waziri, mimi mahojiano ya mwisho nimefanya na Gurumo, nimemfuata nyumbani kwake pale, nikamwambia Gurumo, nikampa hizi statistics, tukaongea na uongozi wa Msondo Ngoma, kwa nini tusijaze form? Kwa sababu ni kazi rahisi, unajaza form, unapeleka maombi, tunataka kuset record, kwa sababu huwezi ukaweka rekodi yoyote bila kuwaambia wale wahusika. Guinness Book of World Records ina watu wake waliohusika. Akasema unamjua Gurumo tena? Ah, sasa mimi nataka ya nini hayo Guinness bwana? Neno moja aliniambia ambalo lilinigusa, nikaona hii project ni ahirishe. Akaambia okay, kwa hiyo nataka mimi nionekane kwamba nikifufuliwa mbele ya Mungu kwamba mimi nilikuwa naongoza bendi na mimi nasifiwa kule dunia nilikotoka kwamba nilikuwa kiongozi wa bendi ya muziki. Tajibuje kwa Mungu? Nikamwambia shehe, nimekuelewa. Yakaishia hapo. Lakini Mheshimiwa Waziri, for posterity, for our nation's future, tunahitaji kuisajili Msondo Ngoma kwamba the second longest band which is surviving on stage. Nimepewa dakika 5, sitaki kuendelea. Aniruhusu Saidi Kibiriti kwanza. Kwa hiyo nachosema, Msondo Ngoma ni bendi ya aina yake. Alfredo Zayas, kiongozi wa Cuba, alipoanzisha Sexteto Amarillo mwaka 1960, mwaka 1920. Kwa wale ambao wanadhani kwamba na bwabwaja, ingieni Google. Hayo ninayosema ni on the spot. Msondo ni bendi ya pili duniani, Mheshimiwa Waziri. Ningekuomba wewe, milango yako iko wazi, nikuelekeze mchakato wa kujaza hizo form, tuwapelekee Guinness Book of World Records. Tutawasiliana na Tom Boyd mwenyewe ambaye sasa hivi zile haki kishachukuliwa na kampuni ya Tom Hauser. Tunaweza kuambia tukaprove. Mimi na hati ya kwanza ambayo niliikuta pale kwenye recording yao ya kwanza, kileaflet kinaeleza history yoyote, na mnajua aliosaini siku ile usajili wa Msondo Ngoma ni nani? Hapa naweza kumpa mtu shilingi milioni 1 kama atajua mtu aliyosaini. Huyu bwana ameshafariki. Kwa bahati nzuri mwanae bado tunaye na ni mtu wangu wa karibu sana. Alosaini alikuwa ni katibu wa bendi, marehemu, Mungu amlaze pema peponi, Mzee Juma Abubakar Liongo. Ndio maana Abu piga ua lazima, yeye ni mtoto wa Msondo Ngoma, baba yake ndio aliyoasisi Msondo Ngoma. Sitaki kuwapotezea muda mrefu. Hawa wanaitwa Magoma Kitakita, mambo hadharani, discipline. Msondo Ngoma, sina la ziada. Haya, nakamilisha kwa kusema sikose kujiunga nami kuanzia 12 asubuhi mpaka saa 1 kamili asubuhi. Tunakuletea midundo moto moto, vibao vilivyovuma kuanzia miaka 50, 60 mpaka 70. Kukuletea kipindi hiki ni mimi Manju wa muziki, Masud Masud.
Asante sana, asante sana brother Masud Masud. Nikushukuru kwa hotuba yako nzuri, na wananchi wadau wa Msondo walitaka uendelee tu hapa, lakini mambo mengine yanatakiwa yaendelee kwa sababu Mheshimiwa Waziri ratiba yake ni ngumu sana. Nitambue uwepo wako Mheshimiwa Waziri wetu Dr. Daniel Ndumbaro, karibu sana. Hii kwenye stage ndio Msondo Ngoma iliyotimiza miaka 60 leo hii. Nitambue pia Dr. Mapana, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Dr. tuko naye sana, tunashirikiana naye mambo mengi sana katika sanaa, hasa kwenye muziki wetu wa dansi. Nikushukuru sana Dr. Mapana. Mheshimiwa Waziri, risala hii naisoma hapa. Mheshimiwa Waziri, risala hii naisoma hapa. Kuna baadhi ya historia nafikiri nitaziacha kwa sababu kaka Masudi alishazipitia, ili nisipoteze muda sana, lakini nianze tu kwa kusema kwamba bendi yetu imepata tunzo mbalimbali kama Kilimanjaro Music Award katika nyakati tofauti tofauti. Pia ilishawahi kupata East African Music Award iliyofanyika Nairobi, Kenya, na kuiletea sifa taifa letu.
Pia bendi imekuwa ikilinda na kudumisha mila na desturi za Mtanzania kuanzia kwenye tungo zake na hata milindimo yake na matumizi ya jukwaa. Pamoja na mafanikio hayo, Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto nyingi ambazo inasababisha bendi yetu idumae na kufanya kushindwa kufikia malengo tuliyoyakusudia. Baadhi ya changamoto ambazo tumekumbana nazo ni pamoja na kufiwa na baadhi ya wanamuziki mahiri kama vile Athmani Momba, Selemani Mbwembwe, TX Moshi William, Joseph Maina, Muhidini Gurumo, Saidi Mabela, Shabani Dede na wengine. Kufiwa kwa wenzetu hawa kumetuyumbisha na katika maendeleo ya bendi. Baadhi ya vyombo, changamoto nyingine, baadhi ya vyombo vya habari kuupa kisogo mziki wetu huu wa dansi na kuufanya wanamziki na kuwafanya watu wasiusikie wala kuona, na hii kupelekea watu wengi mikoani kuhisi bendi hii imekufa. Changamoto nyingine, tumekuwa tukishuhudia kazi zetu nyingi za muziki zikidurufiwa na kusambaa na kutumika sehemu mbalimbali bila wanamuziki wenyewe kunufaika. Mheshimiwa Waziri, maoni yetu au maombi yetu, la kwanza, tunaomba kuwepo na vipindi mahususi kwa ajili ya muziki wa dansi ili tuweze kutambulisha nyimbo zetu mpya. Tunashindwa kutambulisha nyimbo zetu kwa sababu hatuna vipindi maalum kwa ajili ya kutambulisha nyimbo hizo. Pia tunakuomba Mheshimiwa Waziri, suala la mirabaha liwekewe utaratibu mzuri ili liweze kuwanufaisha wanamuziki. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi bendi ya Msondo Ngoma Music Band tuko naye pamoja, tunamshukuru kwa hatua mbalimbali anazozichukua na serikali kwa ajili ya kuboresha maisha ya wasanii katika nchi yetu, hasa swala zima la mikopo kwa wasanii katika mfuko wa utamaduni. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuongoza vyema katika awamu yake ya tano. Aidha, hii ni fursa yako wewe kupata taswira ya mchango uliotolewa na bendi hii na muziki wa dansi kwa ujumla kwa maendeleo na ustawi wa taifa letu tangu miaka hiyo ya 1960 hadi sasa. Mheshimiwa Waziri, asante kwa kunisikiliza. Ni mimi meneja wa bendi hii Said Nasoro Kibiriti. Asante sana.
Makofi mengi sana.
Asante sana Kibiriti, tunashukuru sana. Lakini ndugu wahudhuriaji, kwa heshima na taadhima, tulikuwa tunahitaji kupata walau dakika moja, tusimame sote kwa pamoja tuweze kuwakumbuka ndugu zetu wote ambao walikuwa members katika bendi hii ya Msondo Ngoma. Tafadhali sana, dakika moja tusimame na tukae kimya tuweze kuwaombea ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki. Jamani, shukran sana, amen kwa wote tuliopata kuombea. Sasa Kibiriti, nafikiri kuna linalofuata.
Linalofuata ni kukaribishe Dr. Mapana ili atukaribishie Mheshimiwa Waziri wetu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Karibu sana Dokta.
Asante sana meneja wetu wa Msondo Ngoma, ndugu yangu Kiberiti, Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo. Tunafurahi sana umekuja kwenye tukio hili muhimu la miaka 60 ya bendi yetu ya Msondo Ngoma. Mimi kama katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambao hii ni taasisi chini ya wizara yako unayoiongoza, sitakuwa na mengi manake wewe mwenyewe upo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nikuombe uje uzungumze na wananchi walioko hapa ambao wamekuja kuwaunga mkono ndugu zetu wa Msondo Ngoma. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Hebu mleteni kidogo jamani. Safi kabisa. Haya. Haya. Msondo Ngoma wewe. Huyu ni waziri wetu Dr. Damas Daniel Ndumbaro. Msondo Ngoma Daudi. Asante.
Asante sana Daktari Kedmon Mapana, Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Nakushukuru ndugu yangu Kibiriti, meneja wa Msondo. Natambua uwepo wa wapenzi wote wa Msondo popote walipo. Piga makofi sana. Miaka 60 sio muda mdogo, ni miaka mingi sana. Hata sisi wanadamu sio wengi tunafikisha miaka 60. Kwa sababu mbalimbali, kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, wengi tunaondoka duniani kabla ya miaka 60. Msondo wamefikisha miaka 60 mwaka huu. Safari yao imeanza mbali sana. Wamevuka milima na mabonde. Wamebadilisha majina kutoka Nuta Jazz Band kwenda Juwata na sasa Msondo. Safari ya miaka 60 imeacha alama nyingi sana kwa Msondo, nzuri na zingine chungu. Nzuri, wametuburudisha sana miaka 60. Wametupa ujumbe wa aina mbalimbali ndani ya miaka 60. Ujumbe wa uzalendo kwa nchi yetu, ujumbe wa ukombozi wa bara la Afrika, ujumbe kuhamasisha maendeleo ya nchi yetu, ujumbe ambao unamgusa jamii na familia na watu mmoja mmoja. Sisi wapenzi wa Msondo tunakumbuka mema na mazuri ambayo tumeburudika na Msondo kwa miaka 60. Lakini miaka 60 pia imeacha kumbukumbu ngumu kidogo. Tunafahamu baadhi ya wanakikundi, wana bendi hii wametangulia mbele za haki. Nilikuwa naongea na Kibiriti, nilikuwa namkumbusha hivi leo tutapata wapi sauti kama ya Suleiman Mbwembwe.
waweze kupata matunda ya jasho lao. Na hili mtupe muda mfupi tu, ikifika Februari mwakani tayari tutakuwa tumeshalimaliza. Tutawaita tuwatangazie kuona kwamba sasa masuala ya haki miliki yanaendaje. Ndugu zangu, tumekuja hapa kuburudika, lakini siwezi kuondoka hapa jukwaani bila kuwashukuru watu muhimu sana ambao wamekuwa bega kwa bega na bendi ya Msondo Ngoma. Tunajua meneja Kibiriti amekuwepo kwa muda mrefu, lakini moja kati ya watu wapenzi sana wa Msondo ni mzee wetu, rais mstaafu wa awamu ya 4, Jakaya Mrisho Kikwete. Yule ni mwana Msondo Ngoma. Hapa leo basi tu tumemnyima mwaliko. Tungempa mwaliko angekuwepo hapa. Huko aliko tunajua yuko mbali na hapa, lakini tunamtumia salamu kwamba wana Msondo Ngoma wako pamoja na yeye. Lakini amekuja ndugu yangu hapa Masud Masud, manju wa mziki. Yeye ni encyclopedia inayotembea kwa mziki wa dansi Tanzania. Lakini leo nilikuwa naulizia kama ndugu yangu Julio yupo, lakini sijamuona. Make Julio naye ni mwana Msondo Ngoma. Nilikuwa namuulizia rafiki yangu Abu kama yupo, naye nimeambiwa hayupo. Lakini nimefurahi kumuona Romario. Romario ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Uwepo wako wewe sasa, zile irizi za Msondo Ngoma ndio umezishikilia wewe sasa. Endelea kuzishikilia. Sisi tunataka tuendelee kupata burudani kutoka kwa Msondo Ngoma. Romario oye! Romario oye! Romario ni kama mvinyo hivi. Anavyozidi kuzeeka ndivyo anazidi kuwa mtamu. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, wizara tunataka kuandaa mashindano yetu ya mziki wa dansi. Bendi zote zinazopiga mziki wa dansi ziweze kufanya mashindano. Tunataka tuione Msondo pale, tuione Sikinde hapo, tuzione na bendi nyingine, ili tushindane, turudishe mziki wa dansi kama zamani. Lakini mwakani kwenye tamasha la 4 la utamaduni ambalo wizara tumepanga tulifanya mjini Morogoro, tutaalika bendi mbili za mziki wa dansi. Sasa mapana hapa ndio watachagua hizo bendi mbili zipi, ila ya kwanza itakuwa Msondo, wewe utachagua ya pili, kwa sababu usipochagua Msondo utakuwa umeniuzi mimi mwana Msondo. Na ndio maana leo nimeacha kazi zote, nitakiwa niwe mgeni rasmi sehemu fulani huko, nikakataa, nikasema leo naenda Msondo, kwa sababu Msondo ndio baba ya mziki. Niwashukuru sana wapenzi wote wa Msondo ambao wamekuwa katika safari na bendi ya Msondo kwa miaka 60. Safari ya Msondo ipo na bado inaendelea, haiwezi kuishia hapa. Niwashukuru viongozi na wanamuziki wote wa bendi hii kwa kuendelea kutuburudisha kwa muda wote huu. Kwetu sisi tunasema Msondo Jazz Band, baba la muziki, kazi iendelee. Nawashukuru sana.
Haya, Jamani, kuna makundi maalum kabisa muwe hapa kwa ajili ya kuweza kukabidhiwa vyeti, na wakati huu huo natamani kuiona jukwani hapa kamati iliyosimamia mpaka leo hii hapa tunafanya sherehe hizi za kutimiza miaka 60 ya Msondo Ngoma. Kamati na yenyewe ipande pamoja na makundi ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kukabidhiwa vyeti. Haraka haraka, tulisema leo hapa tunatumia dakika 20, kwa hiyo hatujamaliza. Tufanye haraka tuweze kwenda kwenye burudani ya Msondo Ngoma. Makundi ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kukabidhiwa vyeti. Hapo nawaona wanakamati wa onyesho hili la Msondo Ngoma. Sijamuona kaka yangu Hassan Rehani, sijamuona dada pia Asma Asu. Na yale makundi ambayo mmeandaliwa kwa ajili ya kuja kukabidhiwa vyeti, tafadhali tufanye haraka tusogee hapa. Mheshimiwa anatakiwa akapumzike, aangalie magoma kita kita. Msondo Ngoma, baba ya muziki. Kwa haraka haraka tukabidhi vyeti hivyo. Kibiriti, zoezi la kwako hilo. Hasani Rehani naye ni mwanakamati wa onyesho hili la kutimiza miaka 60 kwa Msondo Ngoma. Kibiriti, endelea.
Naam, tasoma kwa haraka haraka kama kuwapongeza na kuwashukuru baadhi ya watu wadau wetu ambao usiku na mchana wamekuwa mbele kwa ajili ya kuipambania bendi yetu. Wa kwanza tunamuita Bwana Mwinyimvua Fitina Mwinyimvua. Seneta Mwinyi yuko wapi?
Seneta Mwinyi huyu hapa, haraka haraka. Huyu kweli ana haki. Huyu bwana Seneta Mwinyi ana haki kwa kweli ya kupata hicho cheti. Geuka hivi seneta upate picha ndugu yangu, kesho katukomeshe kule mtandaoni. Kaa vizuri hapo. Na mheshimiwa safi kabisa. Kimulike. Ana haki kabisa na anaipambania Msondo kweli kweli.
Pia Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, napenda niwape vyeti baadhi ya wafanyakazi au wanamuziki wa Msondo ambao wamekaa miaka mingi kuanzia 30 mpaka 47.
Shukrani sana kaka.
Wa kwanza ni marehemu Mzee Mabela. Mzee Mabela alianza bendi mwaka 1973 na alifariki 2020. Kwa hiyo amefariki akiwa ameitumikia bendi miaka 47. Familia ya Mzee Mabela, naomba mmoja mwakilishi aje kupokea hiki cheti kwa niaba ya familia.
Haya, mwakilishi wa familia ya Mzee Mabela tafadhali. Safi kijana, namuona changamka ndugu yangu.
Anayefuata ni Ridhiwani Abdul Pangamawe. Aliingia bendi hii mwaka 1980 mpaka leo bado tunayo. Tafadhali aje hapa. Anayefuata ni Roman Clement Ng'ande ambaye aliingia bendi hii mwaka 1984 mpaka leo bado tunaye. Ana 83 mpaka leo bado tunaye, ametumikia bendi hii miaka 41.
Romari.
Wa mwisho ambaye pia ni kiongozi wa bendi hii Bwana Ramadhani Zaoro aliingia mwaka 1994 mpaka leo tunaye, ametumikia bendi hii miaka 30.
Pia Mheshimiwa Waziri, kuna makundi mbalimbali ya Msondo ambao wenyewe wanatupigania popote tunapokwenda usiku na mchana. Bendi hii Mheshimiwa Waziri inapiga kuanzia Jumanne mpaka Jumapili, lakini hawa wadau kila madansi wanakuwepo. Kwanza ni kundi linaitwa Friend of Msondo. Mwakilishi wa Friend of Msondo aje mbele tafadhali. Pia kundi lingine linaitwa Msondo Ngoma Family, mwakilishi akimbie mara moja aje achukue cheti chake. Kundi lingine wanajiita Msondo Maziwa. Bwana Waziri Ali, Msondo Maziwa, Msondo Raha, Msondo Starehe. Wanavuruga. Wajiandae Women of Msondo, nao pia ni kundi jipya la kina mama hili, lakini kwa hali na mali wanaipambania bendi yao kila mahala. Tafadhali harakisha, muda sio wa kwetu, tunahitaji tu watu waone Msondo. Wengine ni jumuiya ya wamama wa Msondo Ngoma. Jumuiya ya wamama wa Msondo Ngoma, tafadhali harakisha. Mheshimiwa Waziri, hawa jumuiya ya wamama walipambania mpaka tukafanya dua kwa ajili ya kuwarehemu wenzetu waliotangulia mbele za haki. Wanaofuata ni maseneta wa Msondo Ngoma. Tafadhali Abdul Faridi kama upo, Bwana Katanga,
Abdul Farid Hussein, seneta wa Msondo Ngoma.
Bwana Katanga.
Hawa ni maseneta, kuna wakati walisababisha wanamuziki hadi wakapata kadi za bima ya afya.
Yeah. Kwa niaba ya wengine tunaomba mje mpokee cheti chenu hapa. Hao ndo maseneta wa Msondo, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, waliokuwa mbele yako ndio kamati ambao tulikuwa hatulali tuna kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo tukae vizuri ili tupate picha pamoja kama ukumbusho pamoja na waziri wetu. Jamani, wapiga picha, hii picha muhimu kweli kweli yani. Asanteni sana, tunakushukuru Mheshimiwa Waziri. Asante sana. Asante.
Haya, sasa twende tukakite kite. Msondo Ngoma, karibuni sasa jukwaani jamani, program iendelee sasa bila kusimama, bila chochote. Wanamuziki wa Msondo Ngoma, tafadhali turejee kwenye jukwaa hapa. Kazi ni kwenu, sisi la kwetu tumemaliza.
Tafadhali ungenifahamisha dada, nimetembea mitaa yote sikuoni, nikauliza kwa nduguyo akanieleza umetoka umekwenda katika Msondo Ngoma. Afadhali ungenifahamisha dada, nimetembea mitaa yote sikuoni, nikauliza kwa nduguyo akanieleza umetoka umekwenda katika Msondo Ngoma. Riski Maziroa.
Wala usipite pite.
Jana kafa mtu hapa.
Nifahamisha dada, nimetembea mitaa yote sikuoni, nikauliza kwa nduguyo akanieleza, umetoka umekwenda katika Msondo Ngoma. Afadhali ungenifahamisha dada, nimetembea mitaa yote sikuoni, nikauliza kwa nduguyo akanieleza, umetoka umekwenda katika Msondo Ngoma. Tucheze sote ingawa vijana, Msondo wanuta ngoma ya asili.
Ukitaka kufurahi njoo ucheze msondo, utapata ngoma ya utamaduni dadae,
Walai. Kwa kweli.
Tucheze sote ingawa vijana, Msondo wanuta ngoma ya asili.
kakao pamoja na dada. Aya. Ukitaka kufurahi njoo ucheze msondo, utapata ngoma ya utamaduni kakae, kakao pamoja na dada.
Oh, we mama, tucheze sote ingawa vijana, Msondo wanuta ngoma ya asili.
Aya. Ewe mpenzi dada, leo ndio leo, njoo ufurahi na wana wa Msondo Ngoma kijana,
Bulujo.
Tucheze sote ingawa vijana, Msondo wanuta ngoma ya asili.
kakae pamoja na dada. Aya. Ewe mpenzi dada, leo ndio leo, njoo ufurahi na
Kwa kweli. Walai.
Haya,
wana wa Msondo Ngoma kijana, kakae pamoja na dada.
tucheze sote ingawa vijana, Msondo wanuta ngoma ya asili.
Aya. Ukitaka kufurahi njoo ucheze msondo, utapata ngoma ya utamaduni kakae, kakao pamoja na dada.
Oh, we mama, tucheze sote ingawa vijana, Msondo wanuta ngoma ya asili.
Aya. Ewe mpenzi dada, leo ndio leo, njoo ufurahi na wana wa Msondo Ngoma kijana,
Walai. Kwa kweli.
Tucheze sote ingawa vijana, Msondo wanuta ngoma ya asili.
kakae pamoja na dada. Wow. Yo.
Ye baba.
Cheze sote ingawa vijana, Msondo wanuta ngoma ya asili.
Kakae pamoja na dada. Aya. Ukitaka kufurahi njoo ucheze msondo, utapata ngoma ya utamaduni kakae,
Kwa kweli. Walai.
Tucheze sote ingawa vijana, Msondo wanuta ngoma ya asili.
kakao pamoja na dada. Aya. Ewe mpenzi dada, leo ndio leo, njoo ufurahi na wana wa Msondo Ngoma kijana,
Bulujo wo. Kwa kweli.
Tucheze sote ingawa vijana, Msondo wanuta ngoma ya asili.
kakae pamoja na dada. Aya. Ewe mpenzi dada, leo ndio leo, njoo ufurahi na wana wa Msondo Ngoma kijana, kakae pamoja na dada.
Nida. Tucheze sote ingawa vijana, Msondo wanuta ngoma ya asili.
Yo.
Shidi boy.
Shidi boy. Shidi boy. Shidi boy. Shidi boy. Shidi boy. Shidi boy.
Sawa.
Shidi boy.
Schneider.
Shidi boy. Shidi boy.
MC Dina.
Shidi boy.
Sawa.
Cambodia.
Kamanda.
Jemera.
Taka kufurahi ucheze msondo, utapata ngoma ya utamaduni kaka
Wala.
Tucheze sote mtindo wa vijana, msondo wa Nuta, ngoma ya asili.
kaka dada.
Makofi mengi.
Sawa.
Bana, sasa ni time ya kwake Ali Choki, mzee wa farasi, kushiriki na sisi.
Nashukuru sana, leo tuko pamoja. Miaka 60 si mchezo, ni miaka ya kustafu mtu hiyo. Okay. Mambo ni barabara kabisa. Haya, twende sasa.
Visa ulivyomtendea baba ni vibaya sana. Mama, leo nieleze ni yupi baba aliyenizaa? Kama mimi ni mtoto asiye na baba nifahamishe. Majirani walinieleza baba yangu yuko hai. Sasa miaka 15 sijamuona baba yangu. Ili unirudishe kwetu mama, nyumbani kwa baba yangu. Wala.
Usibandao.
Mama, leo nieleze ni yupi baba aliyenizaa? Kama mimi ni mtoto asiye na baba nifahamishe. Majirani walinieleza baba yangu yuko hai. Sasa miaka 15 sijamuona baba yangu. Ili unirudishe kwetu mama, nyumbani kwa baba yangu. Mama, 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 nipeleke kwa baba. Mama, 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 nipeleke kwa baba.
Visa ulivyomtendea mama yangu, kwa kweli mama sijaridhika.
Mama, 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 nipeleke kwa baba.
Yelelele. Visa ulivyomtendea baba yangu, kwa kweli mama sijaridhika.
Alichoki. Mama, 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 nipeleke kwa baba.
We
Suya.
Katundu.
Hata matendo uliyoyatenda mbele ya Mola una sheria wechokie.
Mama mama mama, nipeleke kwa baba.
Mama mama hata matendo uliyoyatenda mbele ya Mola una sheria. Oh mama
Mama, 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 nipeleke kwa baba.
oh mama mama
Visa ulivyomtendea baba yangu, kwa kweli mama sijaridhika.
alichoki.
Mama, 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 nipeleke kwa baba.
Mama, mama,
Soro Kimbunga. Gift
Je kutupa ushauri wenu.
Gift Po.
Ayao
Imekuwa mikono tena wakiwa.
aye
Sema kwangu ni kulia we babu Shebu.
mama
Imekuwa mikono tena kama wakiwa.
aye aye
Kusema kwangu ni kulia we kocheki kakao. Osei. Umgazao. Babu Shebu.
ana mama mko wapi?
Babu Shebu.
Je kutupa ushauri wenu.
Umgaza.
Hey!
Hey.
Bana mama mko wapi?
Muziki hii. Kiboni Mungo.
Je kutupa ushauri wenu.
Wewe tena.
Ayao
Engineer.
Dr. Miss.
Voilà.
Engineer Kennedy,
Dr. Mama yangu.
Voilà. Oh, Saidi Mdoe na Saluti 5. Kidogo tu.
Eh,
Kidogo tu. MC Kasulu.
Taweza.
Kidogo tu.
ah,
Kidogo tu.
Msondo Ngoma.
Best female MC in town. MC Kasulu.
Kweli.
Wapi Fatuma Ndomu Lekeshi Madam the boss lady.
Haya.
Yeah baba.
Haya.
Voilà.
Kweli. Tato.
Yusufu Gawani, Diblo, Diploma, Mrs.
Haya.
Gawani mama,
Voilà.
Tato.
Voilà.
Panga mawe. Kidogo tu.
La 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 la.
Ala,
Hamna baya, hamna dhambi. Watu wangu mko wapi? Mbona siwaoni? Msondo la msondo maziwa.
Shukuru, watu wangu mko wapi?
Watu wangu mko wapi? Mbona siwaoni?
Mbona siwaoni? Shukuru, shukuru,
Watu wangu mko wapi? Mbona siwaoni? Babu Shebu nyama choma. Watu wangu mko wapi?
watu wangu mko wapi?
Mbona unaipenda msondo ngoma?
Mbona siwaoni? Unaipenda Msondo Ngoma, piga kofi moja.
Piga kofi moja. Sogea
Kweli.
Hivyo
koroka.
Tato.
Unaipenda msondo ngoma? Piga kofi moja. Piga makofi piga.
piga kofi,
Piga tena piga. Piga makofi piga.
piga kofi,
Piga tena piga. Msondo msondo wa nini?
una nini? Afya.
Kiboni Muniko. Watu wangu mko wapi? Mbona siwaoni? Babu Shebu nyama choma.
Anko.
Watu wangu mko wapi? Mbona siwaoni?
Unaipenda
Penda Msondo Ngoma, piga kofi moja.
Sogea koroka.
Unaipenda Msondo Ngoma, piga kofi moja. Piga makofi, piga, piga tena, piga, piga makofi, piga, piga tena, piga.
Msondo msondo wa nini?
Una nini?
Mama na.
Afya.
Sebela mama na.
Wewe tena. Oh.
Watu na msondo yao, watu na msondo yao, watu na msondo yao, watu na msondo yao, watu na
Waziri Harrison Kolama. Mama Mwinyi mama Wanaini na Safina Chidi Boy.
Eda Masawe,
Orara.
Fazili Mnala, Fazili Musafi,
Yema. Babu Shabu. Matajiri wa Kariakoo. Gift Pro.
mambo ye mambo wa
Sheta Shetani, Sheta Zedon,
We, mtu wa maana kabisa.
Sheta Shetani,
Lemari,
Nakusikia.
Sheta Zedon.
fanya kazi yako.
La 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 kuna misanga.
Pangusa
La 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 kuna misanga.
pangusa
Yelele kuna misanga.
pangusa
Yelele kuna misanga.
pangusa
La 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 kuna misanga.
pangusa
La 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 kuna misanga.
pangusa
Yelele kuna misanga.
pangusa
Yelele kuna misanga.
pangusa.
Nauliza kuna mgambo.
Wote wanajeshi,
Nauliza kuna mgambo.
wote wanajeshi,
Nauliza kuna mgambo.
wote wanajeshi,
Nauliza kuna mgambo.
wote wanajeshi.
Ah. Ha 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 ah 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 ah.
Panga Mawe Junior.
Ruka.
Babu Shabu nyama choma.
Shokoro anachungulia.
Babu Shabu. Dahu.
Ankochi Wamata Engineer
Kisha
Fatuma ndevu za kesh madame chele mchele
Abwisombe Ngoloka,
Utampenda. Tata utampenda. Nimeumia mia, nimemzimikia.
nimemzimikia mwenyewe anajua atanitoro
Yeye anajua
we mama
utanitoro utanitoro
utanitoro, hilo shepo,
we mama
utanitoro.
hilo shepo lako lizozi, hilo jicho lako
Ongoza makusudi, ongoza makusudi, ongoza makusudi, ongoza makusudi.
naumia, mwenzio nateseka, oh. Eh,
Panga mawe,
oh,
panga mawe,
eh.
panga mawe.
Tatu.
Hapa.
Tunaomba keki.
Asu, changanya mwendo.
Tunaomba keki ya miaka 60.
Na wote ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuisimamia hiyo keki tafadhali mje haraka. Na ambao naam, brother lobeba keki tafadhali eh? Taratibu usije ukabeba lawama. Wewe eh? Nye nye nye.
Okay, tunaomba meza.
Ndugu yangu, usije ukapata lawama. Ganda hivyo hivyo.
Okay, meneja Said Nasoro Kibiriti, kwa kuwapa faida tu, ni katibu wa chama cha wanamuziki Tanzania cha Mudata, akiongozwa na mjumbe mwenzake Robi Chacha, kiongozi mwingine Edo Sanga Mwalimu. Karibuni sana.
Wanamuziki wote wa Msondo tafadhali tupande jukwaani hapa tumalize hili zoezi. Meneja Kibiriti wakati anakata keki piga birthday song, ila usikae mbali, shika vizuri hicho kidude kisije kikaanguka. Hichi hapa cha chini, kamata vizuri. Shika vizuri. Shika mkono huku na huku. Twende kazi.
Popote tukata.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Msondo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Msondo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Msondo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Msondo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Msondo.
Happy birthday to you.
Okay, makofi kwa Msondo Ngoma. Miaka 60 ndio hiyo na tumeiadhimisha jamani. Sasa baada ya hapa ni burudani kwenda mbele. Ila nimependa hii version ya Happy Birthday nzuri. Happy birthday to you. Happy birthday to you. So zile tulizozizoea kule.
Yeah.
Kidimbwi.
Hatari kabisa.
Kweli.
Ye baba. Thamani yako kwangu ni zaidi ya penzi ninalokupa we, si kwa uzuri tu bali hata tabia inaendana na sura yako. Thamani yako kwangu ni zaidi ya penzi ninalokupa wewe, si kwa uzuri tu bali hata tabia inaendana na sura yako. Veronica we, amini kuwa nakupenda sana, ingawa kuna vikwazo, sitokata tamaa ya kuwa na wewe mwenzangu we. Veronica we, amini kuwa nakupenda sana, ingawa kuna vikwazo, sitokata tamaa ya kuwa na wewe, sijaona mwingine zaidi yako. Solo mtoto. Yeah, baba. Veronica we, amini kuwa nakupenda sana, ingawa kuna vikwazo, sitokata tamaa ya kuwa na wewe mwenzangu we. Ung'aavu wako na ufananisha na mwezi uliopevuka, unang'aa hata ikizimwa taa. Wewe ndio chaguo la moyo wangu, wewe ndio sabuni ya roho yangu. Usisikie maneno ya huyo asidi, mfitini kama mchawi tu. Muone kama sungura asemaye mbichi gizi, kumbe anazitaka. Ndio maneno ya mkosaji huu. Asante. Asante.
Waifu matilia nisitiri mwenzangu, kuumizwa nimechoka, kusubiri siwezi.
Walai. Nisitiriwe waifu matiria.
Waifu matilia nisitiri mwenzangu, kuumizwa nimechoka, kusubiri siwezi.
Mama Waite. Mama Waite. Natamba, natamba jamani, kifua mbele.
Tamba.
Natamba, naweka nadhiri, simwachi milele.
Walahi.
Natamba, natamba jamani, kifua mbele.
Tamba.
Natamba, naweka nadhiri, simwachi
Valentina.
Nadhiri.
milele.
Mamangu, mama mwenye.
Pole uko na uchachawa, mimi nawe mubashara.
Asante.
Sio siri kwa penzi hili unalonionyesha, kweli wewe ni zaidi ya pesa.
Walai. Asante mamangu.
Veronica Mwacha,
Waipo matirioni sitiri mwenzangu, kuumizwa nimechoka, kusubiri siwezi.
Viki Mwacha wangu Pole uko na uchachawa, mimi nawe mubashara.
Ye baba.
Sio siri kwa penzi hili unalonionyesha, kweli wewe ni zaidi ya pesa.
Hatari.
Veronica Mwacha,
Waipo matirioni sitiri mwenzangu, kuumizwa nimechoka, kusubiri siwezi.
Viki Mwacha wangu
Penzi si mkate kushibisha watu wote,
Kushibisha watu wote.
Hatari.
wala sio mate
Mama Mwinyi,
kila mtu apate
kila mtu apate.
Kariakoo.
ila ya tena, nipende
Tena nipende nikupende,
Mama Mwinyi.
nikupende, tulia
tudumishe mapenzi.
Waipo matirioni sitiri mwenzangu, kuumizwa nimechoka, kusubiri siwezi.
Yeah.
Penzi si mkate kushibisha watu wote,
Bwana Idi tuone
Hatari.
wala sio mate
kila mtu apate ila ya tena, nipende nikupende, tulia
Hatari.
tudumishe mapenzi.
Waipo matirioni sitiri mwenzangu, kuumizwa nimechoka, kusubiri siwezi.
Fatuma Ndevu.
Usiwape nafasi ibilisi kutawala mioyo yetu, na ingawa kisingizio cha
wewe tena.
cha kusambaratisha,
kusambaratisha penzi letu,
Penzi letu
kupendana na kusikilizana ni kawaida yetu.
waipo matirioni sitiri mwenzangu, kuumizwa nimechoka, kusubiri siwezi.
Usiwape nafasi ibilisi kutawala mioyo yetu, na ingawa kisingizio
Hadija. Hadija.
cha kusambaratisha.
cha kusambaratisha penzi letu,
Penzi letu
kupendana na kusikilizana ni kawaida yetu.
Dorine Suka
Waibu matiliani sitiri
waipo matirioni sitiri mwenzangu, kuumizwa nimechoka, kusubiri siwezi.
Ayolelio,
ukishikwa kama na mke wangu wewe,
Walai.
Sabilillah.
nakupenda unajua
nakupenda unajua, sikudanganye.
Kwa kweli.
wasikudanganye. Tulia mama, nakupenda wewe.
Waipo matirioni sitiri mwenzangu, kuumizwa nimechoka, kusubiri siwezi.
Ukishikwa kama na penzi wangu wewe, nakupenda unajua
Asante babangu. Kwa kweli.
Sikudanganye.
wasikudanganye. Tulia mama, nakuoa.
Rize.
Waipo matiliani sitiri mwenzangu, kumiza nimechoka, subiri siwezi.
Kumeza nimechoka kusubiri siwezi.
Fatuma Ndevu na Keshi Madawe,
Natamba, natamba jamani, kifua mbele.
Tamba
Natamba, naweka nadhiri, simwachi milele.
mama wa mchele,
walahi,
Natamba,
Mama Mwinyi,
natamba jamani, kifua mbele.
Natamba jamani, kuwa mbele
tamba
Natamba, naweka nadhiri, simwachi milele.
Mama Mwinyi,
pole uko na uchachawa, mimi nawe
Engineer.
Babu Shabu,
mubashara, sio siri kwa penzi hili unalonionyesha, kweli wewe ni zaidi ya pesa.
linalonionyesha
Veronica Mwacha,
Waipo matirioni sitiri mwenzangu, kuumizwa nimechoka, kusubiri siwezi.
Viki Mwacha wangu we, pole uko na uchachawa, mimi nawe mubashara,
Engineer.
mtoto wa
sio siri kwa penzi hili unalonionyesha,
linalonionyesha
Kwa kweli.
kweli wewe ni zaidi ya pesa.
Sabilillah.
Veronica Mwacha,
Waipo matirioni sitiri mwenzangu, kuumizwa nimechoka, kusubiri siwezi.
Viki Mwacha wangu we,
Penzi si mkate kushibisha watu wote,
kushibisha watu wote.
Walai.
wala sio mate kila mtu apate.
kila mtu apate ila ya tena,
Karibu Sospita,
Tena
nipende nikupende, tulia
tudumishe mapenzi.
Waipo matirioni sitiri mwenzangu,
Dr. Nyanza,
Yes.
kuumizwa nimechoka, kusubiri siwezi.
Nyanza,
Penzi si mkate
Dr. Nyanza.
Kushibisha watu wote.
Dr. Nyanza.
wala sio
karibu
kila
mate kila mtu
Sospita,
mtu apate
apate.
Kwa kweli.
ila ya tena, nipende nikupende,
Nipende nikupende,
Kwa kweli.
tulia
tudumishe mapenzi.
Waipo matirioni sitiri mwenzangu, kuumizwa nimechoka, kusubiri siwezi.
Yeah.
usiwape nafasi ibilisi kutawala mioyo yetu, ingawa kisingizio cha
Ranger Bushoke,
cha kusambaratisha
kusambaratisha penzi letu,
Penzi letu
kupendana na kusikilizana ni kawaida yetu.
waipo matirioni sitiri
Nafasi ibilisi kutawala mioyo yetu, na ikawa kisingizio cha kusambaratisha penzi
Edo.
Takusambaratisha
letu.
Penzi letu
Baba kupendana na kusikilizana ni kawaida yetu.
waibu matirio nisitiri mwenzangu,
Baba mzazi Darush.
Baba mzazi we baba
Kuumiza nimechoka,
kusubiri siwezi,
Ukishikwa kama na mke wangu wewe, nakupenda unajua
nakupenda unajua, wasikudanganye
Darwesh.
wasikudanganye. Tulie mama, nakupenda
waibu matirio nisitiri mwenzangu,
Karibu hospital.
Kuumiza nimechoka,
kusubiri siwezi,
Ukishikwa kama na mpenzi wangu wewe,
Wigo Mbwiguke.
oje nakupenda unajua, wasikudanganye
nakupenda unajua wasikudanganye.
Kwa kweli.
Tulia mama, nashoboka wao.
waibu matirio nisitiri mwenzangu,
Yeah baba.
Kuumiza nimechoka,
subiri siwezi.
Lengos,
Wiziwani Pangamae Engineer Arabi wani Tanzania.
Lengos, President Lengos,
Engineer Koropa. Demera. MC Kasnur.
Mama Tina, mama yangu,
Fatuma Ndevu
Mama Rama, mama yangu.
President Lengos,
Mama Mwinyi. MC Kasnur.
Darwesh. Darwesh baba.
baba mzazi we baba, mama yangu,
Tina ya mama.
mama yangu,
All the way from Zanzibar, Tina ya mama.
Pangamae Junior. Pangamae Junior. We the only one. Pangamae. Yeah baba.
Darwesh.
Kalanje,
Pangamae.
Kalanje,
We the only one. Meja Mlema.
Kasnol, MC,
Engineer.
Karibu Sospeter Angel Bushoke.
Ah, Lumoto.
Waziri Ali.
Hii nikuogope wewe. Hii nikuogope wewe. Haunilishi haunivishi nikuogope wewe. Hii nikuogope wewe. Hii nikuogope wewe. Niache kucheza msondo nikuogope wewe. Tajo MC Kasnuru Darwesh Waziri Ali. Waambie waelewe, waambie waelewe. Oh, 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 oh.
Sondo baba ya muziki.
Oh, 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 oh.
Sondo baba ya muziki.
Oh, chama la wana
Sondo baba ya muziki.
baba ya ngoma
Sondo baba ya muziki.
magoma kita kita
Sondo baba ya muziki.
Waambie waelewe, waambie waelewe. Oh, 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 oh.
Sondo baba ya muziki.
Oh, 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 oh.
Sondo baba ya muziki.
Oh, chama la wana
Sondo baba ya muziki.
baba ya ngoma
Sondo baba ya muziki.
magoma kita kita
Sondo baba ya muziki.
La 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 la.
Shukuru.
Twende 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 twende. Ndugu zangu wanauliza.
Sulu.
Ndugu zangu wanauliza
Tachalini pombe,
alafu ninywe nini?
tachalini bange,
Watu wangu wanauliza
tachalini pombe,
alafu ninywe nini?
tachalini bange.
Ukinipenda shauri yako, mimi napenda pombe,
Mimi napenda pombe, mimi napenda msondo.
Zainabu Mnondo dada yangu. Gabi. Gabi Mtanzania.
Wewe Lumoto. Wapi Vera Lumoto? Wapi Vera?
Halo, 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 halo.
Nani we?
Anayemiliki eksi wangu nani? Mbona bado anapiga simu kwangu?
Mbona bado
Anayemiliki eksi wangu nani nauliza ye? Mbona bado anapiga simu kwangu?
Tajua
mzee wa Tabata.
utacha lini pombe?
Utaacha lini bange?
Ndugu zangu wanauliza
Utaacha lini pombe?
alafu ninywe nini?
Utaacha lini bange?
Ukinipenda shauri yako, mimi napenda pombe,
Mimi napenda pombe, mimi napenda msondo.
mimi napenda msondo.
Zainabu Mnondwa.
Babu Kimene.
Mzee wa Tabata. Mzee wa Tabata.
Mwambite.
Dr. Darwesh.
Mzee wa Tabata.
Yeah baba.
Zainabu Mnondwa.
Shalalo. Shalalo. Respect to my brother. Shemela. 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 Hatari kabisa. DJ Manuel.
Bwire. Bwire. Bwire.
Hatari.
Zainabu Mnondwa.
Gabi Mtanzania.
Mtu wa maana kabisa. Kabi DJ Manywele,
Gabi Mtanzania.
sondo la msondo maziwa. We msondo, msondo, we msondo, msondo, we msondo, engineer, msondo, msondo, we msondo la
Chama langu, chama langu, chama langu, chama langu, chama langu, chama langu. Nini afya?
Hatari kabisa.
Saidi Mdoe na Saluti 5. Saidi Mdoe.
Oloka. Sedinho.
Masikitiko. Ai wewe.
Ai wewe,
Cheza cheza Msondo Ngoma, cheza cheza Msondo Ngoma, haya cheza we Msondo Ngoma, haya cheza we Msondo Ngoma, cheza cheza Msondo Ngoma, cheza cheza Msondo Ngoma, haya cheza we Msondo Ngoma, haya cheza we Msondo Ngoma.
ai wewe, Sondo maziwa wapindemela kiboko. Ai wewe, Riziki maziro Sondo ngoma.
Ha.
Ye baba.
Wakaita Kariakoo.
Nilipomuoa mama yako, oh mwana, ulikuwa bado mdogo.
Wa Ola Engineer Kennedy
Gaza Kosei.
Nilipomuoa mama yako, oh mwana, ulikuwa bado mdogo.
walai
Kabla baba yako hajafariki, alikuwa ni mtu
Matajiri wa Kariakoo.
mwenye uwezo,
mwenye uwezo. Kabla baba yako hajafariki, alikuwa ni mtu
Engineer Kennedy.
mwenye uwezo.
mwenye uwezo. Sasa maisha ya chini tuliyo nayo yanamkumbusha mama yako mbali.
Bwana we homo koma we. Inyamaza
Nyamaza mwana,
inyamaza
oh mwanangu,
inyamaza
nyamaza e.
inyamaza.
Big Tembo
Nilipomuoa mama
Yako oh mwana, ulikuwa bado mdogo
Hola.
Daluash.
nilipomuoa mama yako.
Baba mzazi.
Oh mwana, ulikuwa bado mdogo.
Mapesa dada.
Kabla baba yako hajafariki alikuwa ni mtu
Mwenye uwezo.
Kabla baba yako hajafariki alikuwa ni mtu
mwenye uwezo.
Pesa kama mvua.
Sasa maisha haya ya chini tuliyo nayo yanamkumbusha mama yako mbali.
Nyamaza,
Nyamaza mwana,
nyamaza,
mwanangu,
nyamaza,
nyamaza,
nyamaza. Anayosema baba yako anayokulea ni ya kweli mwana,
Wewe ni ya kweli mwana,
anayosema baba yako anayokulea ni ya kweli mwana.
wewe
Riziki.
Enzi za uhai wa baba yako maisha yalikuwa
Walai. ni mazuri sana
Enzi za uhai wa baba yako maisha yalikuwa
Engineer. ni mazuri sana
Samiri.
Zidisha juhudi kwenye masomo na mafanikio utayaona.
Walai. Narueshe.
Zidisha juhudi kwenye masomo
Walai.
Na mafanikio utayaona baadaye.
Nyamaza,
Nyamaza mwana,
nyamaza,
wewe shetani,
nyamaza,
Big Tembo,
nyamaza.
Big Tembo, walai.
Anayosema baba yako
anayokulea
ni ya kweli mwana,
ya kweli mwana,
anayosema baba yako anayokulea ni ya kweli mwana.
wewe Enzi za uhai wa baba yako maisha yalikuwa
Kwa kweli ni mazuri sana
Enzi za uhai wa baba yako maisha yalikuwa
ni mazuri sana
Zidisha juhudi kwenye masomo na mafanikio utayaona.
Mazasulwe.
Zidisha juhudi kwenye masomo
Walai.
Na mafanikio utayaona baadaye.
Nyamaza,
Nyamaza mwana,
nyamaza,
wewe shetani,
nyamaza,
Big Tembo,
Nyamaza.
Big
Your voice.
Niyoyasema wazazi wangu nimeyasikia, nimeyasikia jamaa.
Dogo wangu kaza.
Mlioyasema wazazi wangu nimeyasikia, nimeyasikia jamaa.
Engineer. Basi basi.
Mazoea yaliyonifanya niwe hivyo, niwe hivyo, wo, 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 wo.
Uncle G. Oh, usilie.
Mazoea yaliyonifanya niwe hivyo, niwe hivyo, wo, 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 wo.
Mama Wishes.
Oh, oh.
Basi basi.
Nitajitahidi kuizoea hali hii.
Esther Ugutu.
Nitajitahidi kuizoea hali
Big Tembo.
hii. Victor Boy.
Nyamaza,
Ooh,
nyamaza,
Victor Boy.
nyamaza,
Nalia.
Nyamaza, Your voice.
nyamaza.
Niliyoyasema wazazi wangu nimeyasikia, nimeyasikia jamaa.
Mama Rama. Tajiri wa Kariakoo.
Mlioyasema na Mama Rama nimeyasikia, nimeyasikia jamaa.
Mwanaidi wapi Safina?
Mlioyasema na Mama Mwinyi nimeyasikia, nimeyasikia jamaa.
Basi basi Mama Mwinyi.
Mazoea yaliyonifanya niwe hivyo, niwe hivyo, wo, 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 wo. Oh, oh.
Usilie.
Mazoea yaliyonifanya niwe hivyo, niwe hivyo, wo, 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 wo. Oh, oh.
Beda Masawe.
Nitajitahidi kuizoea hali hii.
Dunia.
Nitajitahidi kuizoea hali hii.
Nyamaza,
Idarueshi
nyamaza, nyamaza. Donga.
Oh, mama nakufa, mama yo.
nae
Oh, nitafanya nini mie, mama yo.
nae
Oh, mama yo lele, mama yo.
nae
Oh, nitafanya nini mie, mama yo.
nae
Oh, mama nakufa, mama yo.
nae
Oh, nitafanya nini mie, mama yo.
Sizo na siku angalia sana na na no na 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 ne
Eti mnana wengine ananuna isiwani baba itakuja na mnana wengine ananuna
wengine wananuna zione.
baba. Gift Po Hamidu Jebi Brother Masawe
Matajiri wa Kariakoo, Irene Tingwani, Fatuma Ndevu, Zekeshi Madame, mama wa mchele, Fatuma Ndevu,
Rekoshe Madame,
Fatuma Ndevu, mama wa mchele, Fatuma Ndevu, mchele mchele, Fatuma Ndevu, Zekeshi Madame,
Rekoshe Madame, mama mchele mchele, Boss Lady
Fatuma Ndevu,
Lekeshe Madame, mama wa mchele mchele Fatuma Ndevu.
mama wa mchele. MC Dina, respect. Kweli. Engineer Kennedy Tanzania.
Mama isiwani toto wapidarina isiwani toto mama isiwani toto wapidarina.
Ziwani tutu, ziwani I see you, my brother Engineer Kennedy.
Panga Mae JR, Panga Mae Junior, Maembo, asante. Panga Mae mama, shut the dog.
Iziwani,
Panga Mae mama,
Iziwani,
shut the dog.
Iziwani,
Panga Mae mama,
Iziwani,
Panga Mae mama, oh yeah yeah. Eti minaogopa kupigana, minaogopa. Naona ushamba kupigana, minaogopa. Minaogopa kupigana, minaogopa. Naona ushamba kupigana, minaogopa.
Kweli.
Twende shingapi? Kwani shingapi?
Talipa,
Shingapi? Kwani bei gani?
Talipa,
Shingapi? Kwani shingapi?
Talipa,
Shingapi? Kwani bei gani?
Talipa.
Hapo hapo Rema mtoto mjini, cheza jiangalie. Cheza jiangalie.
Moto.
Cheza jiangalie. Ye baba.
We Mama Rama.
Hauzifa ye.
Nenda Masawe.
Zainabu Mnondwa.
Mama Rama.
Wizi wani.
Laudhifa Amidu.
Watu wangu mko wapi? Mbona siwaoni? Rehema mtoto wa mjini. Watu wangu mko wapi? Mbona siwaoni? Watu wangu mko wapi? Mbona siwaoni? Idisa mwana Mandela. Watu wangu mko wapi? Mbona siwaoni? Unaipenda Msondo Ngoma, piga kofi moja.
Bigi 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 bigi.
Hatari.
Unaipenda Msondo Ngoma, piga kofi moja. Piga makofi, piga.